Kaenda kunani?
Mambo
Mr. Mpogolo, mtoto wa binti Tambiko. Habari wa binti Tambiko.
Mjukuu Mambo vipi?
Safi kaka, vipi?
Bwana, chama lako leo limeshinda magoli 2-0. Unazungumziaje?
2-1 kaka.
2-1.
Sio 2-0, 2-1. Rekebisha kidogo, 2-1. Ayo Simba siku zote. Simba siku zote ni timu nzuri sana. Tena Afrika. Afrika Mashariki na Kati ndio tunawakilisha kimataifa sasa hivi. Kwa hiyo kuhusu kuzungumzia habari ya Simba, Simba imeshakuwa tamu. Unajua ugali ukishapikwa ukaiva, ile ndio umeshaiva tu huo. Unabaki kulikulika tu. Sisi wa mabwana ni waaminifu sana kwa kutushika nafasi yetu. Wametushika nafasi yetu, lakini mwisho wa siku watatukabidhi. Sisi tunawapa hongera kwa kutushika nafasi yetu. Na ndio kawaida yao kila siku. Mwaka wa 5 watushika nafasi yetu. Ila jambo nilikuwa nataka nizungumze. Kadi nyingi leo zilikuwa hazisomi. Kadi watu wameshindwa kuingia. Sasa na hii yote inatokana kwa sababu na mechi ya Simba, lakini mechi za Yanga hayatokei hayo. Inataka tuonekane tumeingia wachache. Tiketi watu wanakata lakini kadi hazisomi. Kwa hiyo tunaomba mtufikishie kadi. Ili swala kwamba kadi hazisomi. Tunakuja wengi uwanjani, tunakata tiketi kwa wingi, lakini kadi zikifika mlangoni hazisomi. Kwa hiyo tunaomba mtufikishie kwa kadi. Kuhusu habari za Simba, huwezi kuizungumzia Simba, Simba ishaiva hiyo babu. Ni Mr. Mpogolo, watili wandu, mlungu paka tali. Ogopa watu, Mungu yuko mbali.
Lakini Mbaiwayu
Asije kwenye kundi la ninga. Kwa sababu Mbaiwayu akija kwenye kundi la ninga, ninga alikuwa umbali mrefu.
Atachanika mabawa.
Sasa Mbaiwayu si ndege, kidege kinachoruka katikati.
Mbaiwayu ndo nani?
Ninga ndo Simba, Mbaiwayu Yanga, aruka hapa. Ninga ndo Simba, aruka kula, akipeleka kula anachanika mabawa. Mechi za kimataifa kaenda mara ngapi? Sikaenda karudi.
Anachanika mabawa.
Sasa ndo Mbaiwayu yule. Hawezi kuja kwenye kundi la ninga yule. Hawezi kwenda juu. Yeye mwisho wake hapo tu upepo wa kula huwezi. Mbaiwayu. Kwa hiyo tunawaambia siku zote watili wandu Asanteni kaka.
mlungu pakatali.
Jana waliburudishwa na Baraka Mpenja kwenye kuambia Happy New Year, Happy New Year. Wakafurahia wakachekelea, lakini tunaendelea kuambia hivi, Simba gari limewaka. Sisi Simba sasa hivi ili kombe la NBC tunalicheza kwa sababu kwa heshima ndio inayotupeleka kimataifa. Sawa sawa, na hilo kombe la Zanzibar tunalicheza kwa sababu ya muungano, na kombe la FA tunalibeba kwa sababu mdhamini wetu alotudhamini pia yupo ambao ni Azam. Lakini sisi Simba ni wa kimataifa, na ndio maana sisi tulibadilisha baada ya pilau tukala wali mweupe. Wali mweupe sasa hivi tumefikia kwenye nini? Kwenye makundi. Na sasa hivi sasa tuwakumbushe Sekeli na wale wenzie, wale wahuni wenzake. Unajua Yanga ni kikundi cha wahuni wapiga piga kelele hivi. Sasa nawakumbusha Sekeli, nawaambia hivi na wahuni wenzio, endeleeni kuwapokea wale wageni ambao mmewaona, mlikuwa mnashabikia shabikia chama chama chama. Chama tunakuja kucheza naye hapa. Sasa tunakuja kucheza naye Chama hapa, sio kwamba Chama anakuja kutufunga. Ibenge mwenyewe anajua Simba. Na sasa hivi alikuwa anaomba tu, ameomba barua ya kujiuzuru, yani ya kutoka pale ili avunje mkataba na ile timu. Kwa nini? Anajua Simba ni goli 4, goli 5 kuendelea. Kwenye kimataifa. Ninachowaomba mashabiki wa Simba, tuendelee kuwa watulivu. Naomba wale hususan wale mashabiki mandazi. Oh, bwana akapiga vibaya, akapiga vibaya. Kama unaona mpira rahisi, ingia wewe na mkeo, undeni timu mcheze. Yule ni mchezaji. Messi anakosa penalty, Ronaldo anakosa penalty. Si vitu vya kawaida. Leo Arsenal si alikuwa ameongoza, baadaye akakuja kutolewa. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa miguu. Tuendelee kuchangia uwanja wetu. Uwanja wetu, timu yetu. Kingine niwaambie wale wahangaike na injinia wao anaoahidi siku zote uongo. Anawaahidi uongo mara Morrison kasaini miaka miwili uongo. Mara mkikosa ubingwa niulizeni mimi, mwisho wa siku uongo. Kwa hiyo nawaomba sana tuendeleeni kuhakikisha tunachangia uwanja wetu. One team, one dream.